Una pain hapa, una pain pale, so it's easy kusema kuwa unajisikia vibaya, lakini from there on ndo nikasema when I was niseme miaka 8 au 7 ndo nikaanza kusema okay, I want
Mm.
Mm.
to talk about my condition, watu wote waelewe, cause I believe siko peke yangu.
Mm.
Mm.
Yes.
Wewe ni mama na una familia, na kama ulivyokuwa umesema kwamba ukiwa unaenda kliniki mnaona watu mmekaa, hamgeni, hamuongei, just kwamba mnapewa mnachoenda kukifuata then mnaondoka.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ile hali wewe bado haikukuridhisha, si ndivyo?
Mm. Yes.
Lakini tukiingia sasa kwenye masuala ya watu ambao wana ugonjwa huo wa sickle cell, ni kwamba wanasema sickle cell ni ugonjwa ambao hauambukizi, ni ugonjwa wa kurithi vizazi na vizazi na vizazi.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Sasa wewe ni mama, imekuwaje kuwaje umeweza kupata ile strong ya kuwa na watoto na nini? Hauhofii labda watoto wako wangekuwa na hiyo hali, na kama hawana hiyo hali imekuwaje kuwaje mtu tuambie.
Okay, asante sana dada Sia, right?
Mm.
Mhm.
Okay, kama ulivyosema sickle cell ni ugonjwa wa kurithi.
Mm.
Ili mtoto azaliwe na sickle cell, yani baba na mama wao wamebeba hivi vinasaba.
Okay.
Yeah? Ndio maana kampeni yetu kubwa kwanza sisi vijana kujitambua na kujua tumebeba vinasaba gani.
Mm.
Mm.
Yani hiyo ndio kitu kikubwa kwanza. Kila mmoja wetu kama vile anavyojua status yake ya HIV, basi
Mm.
Mm.
ajue nayo ana status gani ya sickle cell.
Okay.
Mimi nina sickle cell, like I have the disease tuseme.
Mm.
Nimerithi kutoka kwa wazazi wangu wote wawili, lakini mwenza wangu yeye hajabeba kinasaba kabisa.
Mm. Mm.
'Cause tunavyojua this is all science, tuna aina tatu.
Yeah.
Kuna AA, AS na SS.
Mm.
Hii ndio types za sickle cell.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa AA means we huna kabisa vinasaba vya sickle cell.
Mm.
Kwa hiyo kama mimi nina sickle cell, I have the SS na mume wangu ni AA. Kwa hiyo means my son atachukua one gene kutoka kwa baba na gene moja kwa mama.
Mm.
Kwa hiyo yeye atakuwa amebeba kinasaba, like he's a carrier.
Okay.
Mm.
Yes. Kwa hiyo ndio maana being a carrier, wewe sio mgonjwa, umebeba tu.
Mm.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo wewe ulivyokuwa umekutana na mwenza wako, ulienda kwanza kupima ili ufahamu ye ni mtu wa namna gani na wewe ni mtu wa namna gani, si ndio?
Ndio. Yes, mimi kwa sababu nilikuwa tayari najijua, kwa hiyo nilikuwa najua kabisa if nikipata mchumba, basi mchumba wangu awe amebeba kinasaba gani.
Mm. Okay. Lakini ulimpenda.
Love is never enough.
Okay, sawa. Lakini sasa kwa mfano, mimi naomba niulize kwanza kwa mfano.
Love is never enough.
Kwa mfano sasa
Yes, love, no, no, no. Kwanza love is never enough. Kwa sababu gani?
Mm.
Ukisema kwa sababu nimempenda akaja na AS,
Mm.
eh,
kwa hiyo means wewe watoto wako unawaleta kwenye sufferings.
Mm.
okay.
Yeah, kwa sababu utakuwa na chance kubwa ya kupata watoto wenye sickle cell.
Okay.
Mm.
You don't want that.
Mm.
That's why nasema love is never enough.
Kwa hiyo kwa hiyo mimi swali langu la kiuzushi.
Yes.
Kwa hiyo kwa mfano angekutwa na hiyo hali labda ya hivyo vinasaba na nini na nini, mambo ya kitaalamu zaidi, na mmependana,
Mm.
Mm.
ungechukua uamuzi gani?
Ningemwacha. Yes.
Serious?
Wewe
Yes.
Mm.
kweli?
Kweli.
Mm.
He wouldn't, si kuwa yeye ndo wa kwanza.
Mm.
But nilikuwa naangalia I need a person ambaye nitaweza kuwa na watoto naye, nisije nikaleta kizazi ambacho kikaja kusuffer, kwa sababu mimi tayari ninajua changamoto na jinsi gani ninayopitia nikiwa kwenye maumivu.
Mm. Mm. Okay, suffering kwa wanao. Okay.
Kama sasa hivi unaniona I'm fit and everything, lakini nikiwa naumwa najua matatizo yanayotokea.
Mm.
Kwa hiyo I wouldn't wish hata to my worst enemy kupata maumivu haya.
Okay. Okay.
Yes.
Mi nataka tuzungumzie kwenye pain, eh?
Mm.
Yaani maumivu unayasikia wapi na kuwaje wakati unapata hayo maumivu na unaweza ukayafananisha kama maumivu ya nini?
Okay. Kuna kitu ambacho watu wengi ndio wanakiogopa eh?
Mm.
Katika kujifungua.
Mm.
Si ndio eh?
Mm.
Okay, so wenyewe wataalamu wanasema there's research ambazo zilifanywa kuwa haya maumivu yalijaribiwa na mama Yuko pale katika wakati anataka kujifungua, labor, na ikaonekana maumivu ya sickle cell ni makali kuliko wakati mama anajifungua.
Labor. Kuliko ya labor.
So I think naweza nikawa nimejibu swali lako.
Okay.
'Cause the pain is constant, kila sehemu, all the time, all the, yani huwezi kuelezea labda sasa hivi naumwa kiuno, naumwa tumbo, naumwa kichwa, yani like just the, yes.
Mm. Unaumwa mwili mzima.
Kwa kipindi gani inakuwa inakutokea hii pain?
No, pain inaweza, it depends inavyokuja. Inaweza kuna mild hivyo, zinatofautiana na everybody maumivu yake yanatofautiana.
Mm.
Inaweza kuja wewe ukasema this is the worst, mi nikasema no, this is just the normal, lakini it's maumivu yake ni makali.
Mhm. Mm. Mm, okay.
Yes, I can.
Na mimi nina swali hapo nataka niulize zaidi. Pengine mimi sickle cell kama ulivyokuwa umenielezea tu kijuujuu, sijaifahamu vizuri zaidi. Sickle cell ni yani ni ugonjwa wa namna gani? Yani una affect nini zaidi na kitu gani ambacho kinakufanya upate sickle cell zaidi?
Okay, kama nilivyosema mwanzo, kwanza people should know that mimi I'm not a medical personnel.
Mm.
Kwa hiyo I won't, sitaongea zaidi ki medical, lakini kama nilivyosema, sickle cell ni ugonjwa unarithi
Mm. Mm. Mm.
kutoka kwa wazazi wote wawili kama magonjwa mengine ya kurithi.
Mm.
Yes.
Okay.
Na tuzungumzie kuhusiana na cure. Wamesema kwamba sickle cell haina cure,
Mm.
Yeah.
lakini kuna treatment ambazo zinakuwa zina depend. Kwa mfano kuna medication, kuna blood transfusion pamoja na bone marrow transplant. Mimi nataka utueleweshe kidogo kwa wewe unavyojua kuhusiana na treatment za sickle cell.
Okay. Bone marrow transplant is a cure kwa sababu unambadilishia mtu bone marrow so that anakuwa cured from the sickle cell.
Mm.
Lakini kwa sasa let's focus na what importantly sisi tunafanya, it's the treatment.
Mm.
Tukiongelea treatment ni kufuatilia follow up ya clinic, kula dawa zako, the do's and don'ts ambazo unapewa na daktari, kunywa maji mengi, kupumzika, kula mlo kamili, na pia have a positive vibe.
Mm.
Yeah, kweli.
Yes.
Actually kuna mtu alituambia kabla hujaja kufanya interview, anasema kwamba lazima ufeel wakati unakuja hapa tukuweke uwe comfortable, always smiling.
Mm.
Kwa sasa ehe.
Tufurahi tu nini?
I believe I'm a good smiler. So I popote nitapoingia I would like to see smiles because
Okay.
Okay.
I'm always smiling and it's good for me. Sijui kufrown and I would joke kidogo kidogo, so it's good.
Mm.
Pia you don't need to be somebody ndo akufanyie kitu ufeel.
Mm.
Wewe mwenyewe unatakiwa uwe na positive vibe and all that.
Yeah, kweli.
And also I think nitakuwa nimekisahau kwenye gari, if somebody can help me.
Mm.
I have launched a kids book on sickle cell.
Okay.
I wish mkakiona.
Mm. Itaonekana tutakipiga picha baadaye.
Yes, so I have a kids book. Kuna hii age ambayo unafikia unatamani you knew things earlier. Like, ningejua mwanzo kama I'm supposed to rest more au do this or this that.
Mm.
Nisijikere au nisifanye nini. Take this situation as a blessing.
Yes.
Unajua, eh? So I wish all the kids living with sickle cell or not living with sickle cell waelewe na take it easy and
Mm.
Okay.
live life and enjoy.
Mimi bana ningependa kuongea kitu kimoja. Dada hapa ni mtangazaji pia kama sisi wa Boresha, ama sijajua redio gani ni Boresha, right?
Yes.
Nipo sahihi.
Yes.
Na unasema kwamba ukiwa una maumivu ya sickle cell, ya ugonjwa ambao uko nao, unasikia maumivu sana. Na sifikiri, yani sidhani kama ni maumivu ya kipindi gani unapata, ni ya muda tu kidogo ama siku nzima ama inakuwaje?
Okay, ukiwa na maumivu, it's like obviously utapata pain, dawa za maumivu, utapumzika.
Mhm.
It depends maumivu haya mimi nitahitaji lazima nilazwe hospitali au nahitaji I can handle it.
Mm. Okay.
And kama vile unavyopata headache ukala dawa ukapumzika and then you're good to go.
Mm. Sasa swali langu linakuja hapa.
Mm.
Kwa mfano sasa umekutwa na hiyo hali ya maumivu ukiwa kazini, sehemu yako ya kazi.
Mm-hmm.
Umeona? Ama ukiwa unakutwa na hayo maumivu labda uko nyumbani unashindwa kuja kazini kwa sababu hiyo. Haikuaffect hiyo, yaani hamna affect, yaani haikuathiri wewe katika utendaji wako wa kazi?
Thank you so much.
Mm.
Asante sana for this question. Yani like you made my life very easy.
Okay. Mm.
Kwanza kabisa campaign kubwa ambayo tunatarajia na tunatamani iendelee kujulikana kwanza kuwa mgonjwa wa sickle cell au shujaa anaoishi na sickle cell ni binadamu kama binadamu mwingine, ana rights zote za kibinadamu.
Mm.
Mm.
When I talk about rights, maanake anatakiwa kwenda shule, anatakiwa kufanya kazi, si ndio? Anatakiwa kuwa mama au baba, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo anatakiwa kuwa na career yake.
Mm.
As a life has to go on, maisha lazima yaendelee.
Mhm.
So kwanza shuleni walimu lazima waelewe this person has a special case, lakini ni binadamu, ni anaumwa ni pale tu wakati anaumwa, yeah?
Mm. Mm.
Akiwa mzima ye ni binadamu kama binadamu mwingine na majukumu yake lazima yaendelee.
Yes.
Lakini nikiwa kazini, bosi anatakiwa nielewe pia, leo mimi sijisikii vizuri
Mm.
Mm.
and this is my condition, lakini when I'm well I do my work very well, and I, like having sickle cell shouldn't be an excuse.
Mm.
Mm.
Umeelewa? Lakini nikiwa nyumbani as a mother nafanya majukumu yangu, sijisikii vizuri, I would look for an like niseme jamani, mimi napumzika, somebody else nisaidie.
Mm. Mm.
So that's why ni muhimu pia mwenza wako akaelewa situation yako.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani lazima kuna kuelewana na not taking it, huyu ni mgonjwa wa sickle cell, kila siku atakuwa anaumwa, atakuwa haji kazini, tusimwajiri. It's
Mm.
Kwa hiyo haijawahi kutokea hiyo changamoto katika masuala ya kutafuta ajira?
not right. Changamoto inanitokea and I will, nitasema kuwa jamani, ninaumwa leo sitaweza kuja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo as you all know, kama mtangazaji hiyo siku haipo, kutakuwa kuna something to replace that
Yeah, ni kweli.
Okay.
kipindi. Lakini I really wish kila mtu kama ananisikiliza, kama ni mwajiri,
Mm.
mpe chance huyu shujaa, cause anaweza kukusurprise kwa sababu kazi anaweza kuifanya kubwa kuliko mtu mwingine ambaye unasema achukue
Kubwa zaidi.
Yeah.
chance yake. Lakini pia kwa mtu anaoishi na sickle cell au shujaa anaoishi na sickle cell, sickle cell isikuwe excuse kwako wewe kuto ku pursue your dreams, your goals.
Mm.
Umeelewa? Unaweza kufanya kila kitu unachoweka malengo yako.
Mm.
Just put hard work on it and you're good to go.
Okay, tuzungumzie kuhusu ishu ya kueneza awareness kuhusiana na elimu ya sickle cell.
Ndio.
Mmefikia wapi?
Ah, naona tunaelekea pazuri.
Mm.
Mpaka leo nimepata mwaliko Midundo Radio.
Da.
Okay.
So it's good. Actually last week nilikuwa Mtwara na nimetembelea like six schools.
Mm. Mm.
Yes. Secondary schools kwenye umuhimu wa kuelewa kuhusu sickle cell, lakini pia umuhimu wa kupima na kuwapata ambassadors kwa ajili ya the campaigns. Kwa hiyo tuna campaign ambayo inaitwa Vunja Mduara wa Sickle Cell.
Okay. Mm.
Okay.
Kwa hiyo kila kijana ajitambue amebeba vinasaba gani, lakini not kwa sababu ukienda mashuleni kila mmoja anatoka mkoa tofauti au mitaa tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mmoja akipeleka hiyo awareness kwa mwenzie, tutakuwa tumefika good number.
Mm. Okay.
Yes.
Mi naweza nikasema kwamba watu wengi ni kama hawaelewi kuhusu issue za vinasaba vya watu. Wakiniuliza mimi hapa bila kwenda hata clinic kupima hivi nisingejua vinasaba. Sio, unajua vinasaba vyako?
Hapana, kwa kweli kwa kweli.
Si unaona?
Haelewi. Mi nataka utuambie umuhimu wa kuvijua hivi vinasaba na vinatakiwa ni watu gani ambao wanatakiwa watuambie hivi vinasaba na ni kwa muda gani?
Okay. Umuhimu wa kupima vinasaba ni kwa kila Mtanzania kwa sababu tayari ambao tupo tayari ambao tunajulikana tayari tuna sickle cell, lakini kuna ambao kuna ile namba ambayo wamebeba hivyo vinasaba vya AS ambavyo wakikutana na mwenza wao mwenye AS means wana potential kupata mtoto mwenye sickle cell. Kwa hiyo hapo, yes, as long as umebeba hivyo vinasaba, ndio maana tunasema kuna umuhimu mkubwa sana wa kupima na kujitambua mapema kabla hatujaanza familia.
Hata kama huna.
Lakini pia wapo ambao tayari wako kwenye familia, it's good pia ukapima ukajua. Kwa sababu gani? Hatusemi kuwa msioane au mwachane. No, what we say is uwe na informed decision. Mimi tayari, mimi na mwenza wangu tunajijua tayari tuna AS, tuna potential ya kupata mtoto wa sickle cell. Kwa hiyo tunajitayarisha, we are ready. Yani kama we are ready kumleta mtoto apate maumivu. Like, you know? Au we are ready to, unakuwa uko ready in sort of mtoto wangu akija, I'll do 1, 2, 3, 4. Yani kitu cha kwanza nitampeleka kupima mapema ajulikane, je, amebeba hivi, amebeba sickle cell. Kama hajabeba it's okay. Kama amebeba nianze huduma mapema ili asipate changamoto kubwa zaidi. Yes.
Tuzungumzie issue ya serikali. Serikali inawapa support vipi nyinyi ambao ndo mnawa educate watu kuhusu sickle cell?
Tunashirikiana nao in one way or another. Na kwa sababu serikali ni serikali, mkono wao ni mkubwa zaidi, lakini tunashirikiana nao katika kueneza elimu kwa sababu ili tuweze kufanya nini tunafanya lazima tupate baraka zao. Kwa hiyo yes, tuna ushirikiano tu mzuri.
Okay. Na vipi kuhusu corona? Kwa mfano kama mtu ana sickle cell disease alafu akaenda kupata corona.
Hatujapata cases, hatujazisikia, lakini what tunavyojaribu kufanya ni kwa tunaelimishana, tuwe waangalifu, take all precautions and unajua hivi vitu yote ni maradhi. Kwa hiyo tunatakiwa tu tuwe precaution, tunawe mikono yetu vizuri, tujaribu kwa jinsi ambavyo tunaweza tusikae kwenye mikusanyiko ya watu. Yeah.
I see. Kiukweli mimi nilikuwa sijui vitu vingi sana kuhusiana na huu ugonjwa wa sickle cell, lakini leo umekuja nimepata kujua vitu vingi sana kuhusu ugonjwa. 'Cause unajua kuna zile imani potofu kwamba mtu mwenye huu ugonjwa ana laana. Yaani huyu amefanya madhambi mengi sana, kwao ana laana. Sasa ulivyokuja alafu ukatuelezea umenifanya nielewe vitu vingi sana kuhusu huu ugonjwa.
Nashukuru.
Lakini pia tuzungumzie kuhusu hizi imani ambazo zinakuwa potofu. Kwa vijijini mtu akikutwa na huu ugonjwa basi anaweza hata akauawa.
Wengi wanafikiria kuwa labda ukiwa na sickle cell basi una laana au nini. Sio kweli, au labda umerogwa. Ni sio kweli. Kwa sababu nafikiri watu wengi wanafikiria hivyo kwa sababu ya dalili zake au viashiria vyake, kwa sababu mara nyingi watu wanakuwa wanapungukiwa damu mara kwa mara, lakini pia wanakuwa na macho ya njano. Kwa hiyo mimi nachokishauri, ukiona hizo dalili ni vizuri ukawahi kituo cha afya na kupata kujua mapema nini kina msibu mtoto wako.
Lakini mimi nitaka kuongezea kidogo. Dada kaongelea kitu kizuri zaidi kuhusiana na vinasaba vya magonjwa, na kama Koni hapo alivyokuwa ameuliza swali lake vijijini, hiyo hali mara nyingi sana mtu akionekana ni yupo maana lazima atakuwa mdhaifu, maumivu na nini, wanafikiri kwamba huyu ni mtoto wa ajabu, pengine nini, wanaweza wakamuua ama wakamtenga, na hivyo kama ulivyosema, changamoto anapata kutopelekwa shule ni kuzania kwamba ni mtu wa kufa tu. Sasa mimi ninachokifikiria, kampeni yako je, ina malengo ya kuingia kule ndani zaidi? Mimi nafikiri ndo kwenye shida zaidi.
Kwanza tushukuru kuwa serikali yetu kuna hivyo sehemu nini vituo vya afya kila sehemu.
Okay. Kila sehemu.
Kwa hiyo sisi kusema laki kupitia mitandao ya kijamii lakini pia vyombo vya habari, tumeweza kufika parefu zaidi kwa sababu kila tukimaliza campaign au nini tutatoa namba za simu kwa maswali au mtu anataka kujua kitu fulani. Kwa hiyo tuna watu ambao wanatupigia kutoka sehemu tofauti tofauti kutaka kujua zaidi. Hatujaweza kufika mbali zaidi, lakini kama hivi nimekuambia tumetoka Mtwara and we are looking forward kuendelea kuextend zaidi kwenda sehemu zingine.
Okay.
Lakini kwa hizo sehemu zingine ambazo ziko mbali kidogo, tunaamini tukiendelea kufanya mahojiano kwenye redio zetu tutawafikia pia na watu kuelewa zaidi.
Mtapata outreach, okay. Okay.
Ukiachia wewe kuwa mtoa elimu lakini pia ni mjasiriamali.
Mm.
Ukiachana na kazi ya utangazaji lakini pia kazi ya kutoa elimu, ni shughuli gani nyingine ambayo unaifanya?
Being a mother.
Be?
Being a mother.
Being a mother.
Mm.
Hivi haikuii ugumu kwamba au mtoto wako kuna siku alikuja kukuuliza labda akikuona unaumia, akaja mama kama anakuonea huruma hivi?
Yes. Actually, I have a son. Kwa hiyo you know how they are na mama zao. He knows. Kwa hiyo mimi siku nikimwambia leo I'm not feeling well.
Ana miaka mingapi?
So he's going to turn 6 in
Wow.
Mm.
October. Kwa hiyo yeye ataanza, mama, labda nikuletee maji, dada akufanyie maji ya moto. Yani he would, kwa sababu I tried to kumwelewesha mapema ajue kuwa there's good days and bad days for mom.
Mm.
Yeah.
Yaani mimi si naweza nikasema sitaki kuwa kwenye viatu vyako kwa sababu sitaki kabisa kuwa kwenye viatu vyako kwa sababu nisingejua jinsi ya kumhandle mtoto wangu, na watoto ndo wanakuwa wanaumia zaidi, tena kwenye umri mdogo wanaumia sana.
Mm.
Si hebu vipi hapo? Naona kama umekaa yani
Mm. Amna, mimi nimekaa hapa na tafakari, lakini mimi naona kwamba dada ni shujaa kwa sababu ameweza kuhandle familia, kaweza mtoto wake wa kwanza baba mtu anaweza kumhandle vizuri na ameweza kuhandle tena masuala yake ya kazi na ofisi na kadhalika na kadhalika.
sana.
Kwa mimi kibinafsi nampa tu pongezi sana.
Asante, asante sana.
Mm.
Na utangazaji ulikuja kuja vipi? Au ni kitu ambacho kipo moyoni?
Okay. Yes, naweza kusema ni imeweza kunisaidia kuelimisha zaidi hii hali yangu kwa sababu sio wengi wanaweza kuitambua au pia kuelewa kuna vitu gani ambavyo huyu dada anaweza kuwa anapitia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo imesaidia, lakini pia imenisaidia pia kukutana na watu tofauti tofauti na pia kutoa elimu zaidi.
Tofauti tofauti. Mm.
Yes.
Hey, yani mimi sitaki kuwa kwenye viatu vyako.
Mm. La, mm.
Lakini na admire sana kitu ambacho unakifanya kwa sababu si ya issue ya kutoa elimu pia kwa watu wengine.
Mm.
Ese ni issue ngumu mpaka mtu akuelewe. Ni sasa na tour guide yule ambaye anaelezea mpaka mtu akuelewe hii kweli ilikuwa ni niniliu, sio kazi ndogo.
Mm. Amwelewe kwamba kitu fulani na kitu fulani.
Unaona, kwa hongera sana, wewe ni shujaa, lakini pia kwangu mimi umenifanya hata nikuangalie wewe kama role model.
Asante.
Trust me.
Oh, thank you so much.
Mm.
Yani nimekuwa inspired sana kwako.
Asante, asante sana.
Na ulishawahi kupitia any kind of cyberbullying ama bullying wakati uko shuleni au kwenye mitandao ya kijamii, mtu tu anakuja na ku
There is kuna hizo mtu kama kutaka kuku look down, lakini I'm glad kama nilivyosema mwanzo niliweza, I feel like nime mature too early for my age.
Mm.
Kwa hiyo nikajitambua mapema. Kwa hiyo when you come with your nonsense, nitakuweka chini, nitakuelewesha what really goes on, na wewe you'll just be an ambassador from there on.
Mm. Mm. Nije kukatisha tamaa.
Yes. Na
Okay.
Okay.
yani ni zile ambazo unazisikia and then you sit down, for Real? Like mtu unaweza ukakaa ukafikiria inatokea hivyo, yani like something like that, and then you're like, no, but these people wanahitaji elimu, and who is there to help to do it if it's not me, unajua, eh?
Mm. Mm.
So you'll stand up, put your head up and go on.
Mm. Mm.
Yeah.
I say tuendelee kwanza, lakini tukuzungumzia sickle cell ni moja kati ya magonjwa ambayo yanasemekana ni deadly diseases, ukiachana na virusi vya ukimwi. Hii kitu haikuogopeshi kwamba okay, mimi na sickle cell and labda kesho au kesho kutwa naweza nikajikuta labda sipo. Yani, how do you feel?
Okay, interesting.
Mm.
Wamekufa wangapi? They left me here.
Not like you're going to die, like
Mm.
Yeah. No.
no.
Yaani nasema wamekufa ambao hawana ugonjwa.
Yeah, ni kweli.
Mm. Na umekuacha.
Na wamekuacha.
Yes, wangapi? Lakini pia tukumbuke everybody was brought here for a purpose.
Yes, ni kweli.
Akimaliza purpose yake
Mm.
Naenda.
anaondoka.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo anybody any day can go. Kwa hiyo I'm not taking my disease kama kuwa mimi because ninaishi na sickle cell nitakufa jamani. Yani I don't have a life
Mm. Haikupi wasi.
at all, at all.
Mm.
And actually I am namshukuru Mungu. Kwanza nina hofu ya Mungu na naamini kuwa I was here for a purpose.
Ndio.
Nitafanya kile nimeletwa kufanya, na when my time is up, I'm going back.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuwa na kuishi na sickle cell is not
Mm.
hainiumizi.
Na hupendi kuonewa huruma, maana mnasikia watu wenye magonjwa namna hiyo hawapendi kuonewa huruma.
Yes, mi naona kama nikuonea huruma wewe ambao hujui hata kinasaba chako
Maana huruma huruma, umeona eh? Ndio, kwa sababu unajua kwa sababu hapa kabla hujaingia kuna watu ambao tuliwashirikisha wakasema hivi kwamba mnabidi uwafurahishe wafurahishe.
kuliko mimi.
Ina maana kwamba nyie ni watu ambao hampendi kuonewa huruma kwa sababu unajijua wewe ni ulivyo, si ndivyo? Kwa mimi ndio unanionea huruma kwa sababu sijui vinasaba yangu.
Mi nakuonea wewe huruma hata hujui yani.
Mm.
Kwa hiyo I'm so sorry for you.
Inabidi kweli tufahamu hii elimu ya vinasaba inabidi kweli iwe mtaani sana.
Binti Suleiman, naona kama muda wetu unatutupa mkono.
Mm.
Nilikuwa naomba utoe neno la mwisho kwa mtoto ambaye anakusikiliza sasa hivi, lakini pia kwa mtu ambaye ana huu ugonjwa alafu maybe mzazi wake hana ile pesa ya kumpeleka labda hospitali.
Mm.
Neno la mwisho kwa hawa watu na wale ambao hawana hata idea kuhusiana na vinasaba wala huu ugonjwa kama marafiki yangu hapa.
Wewe unajua? Yeye anajua, muulize yeye anajua. Wewe unajua vinasabako ni nini?
Mimi najua. Bwana, hebu msubiri kwanza.
Yaani
Oh, unataka aseme adisclose hapa akose mchumba. Okay,
Mm.
maneno yangu naomba niongee kwanza kwa shujaa.
Mm.
Yaani nikiongelea shujaa naongelea anaoishi na sickle cell.
Mm.
Kwanza kikubwa ujitambue kuwa wewe ni shujaa.
Yes.
You can do it and you will do it.
Mm.
Kikubwa zaidi hakikisha umekunywa maji ya kutosha, unapumzika, unafanya mazoezi kidogo, lakini pia unakula mlo wako kamili.
Mm.
Mm.
Na naamini wote tunaelewa mlo kamili.
Mm.
Lakini pia kwa ambaye sio shujaa, na washauri kupima na kutambua vinasaba vyao mapema kabla hawajaanzisha familia. Lakini pia usimnyanyapae mtu anaoishi na sickle cell.
Mm.
Mgonjwa wa sickle cell au mtu anaoishi na sickle cell ni binadamu kama binadamu mwingine, anaumwa pale tu anapoumwa.
Yeah, ni kweli.
Akishakuwa mzima, yeye anatekeleza
Mm.
Naendelea na shughuli zake. Mm.
majukumu yake. Lakini kwa wazazi ambao labda wana watoto hawajawapeleka hospitali, fika hospitali kwanza,
Mm.
Mm.
pata ushauri wa daktari. Na tunashukuru Mungu sasa hivi serikali yetu ina bima za afya za watoto ambayo ni bei nzuri tu na ni mwaka mzima.
Ni kweli. Mm.
Kwa sisi tunashauri sana kuweza Kuwakatia watoto hizi bima ili matibabu yawe rahisi kwa wao.
Okay.
Zaidi zaidi kwa jamii wote, basi kuweni wajanja, muijue sickle cell. Asante.
Thank you.
Actually pia una kitabu, eh?
Yes.
Cha watoto.
Abidi tukitoka hapa tuende tukakione kitabu.
Kitaonekana tu.
Mi napenda nikushukuru sana kwa kuja Binti Suleiman.
Asante sana.
Hivi kwa nini umejiita
Binti Mfalme.
Binti Suleiman.
Binti Mfalme?
Ikafananishwa kwenye Biblia tena.
Yeah.
Eh? Eh, Binti Mfalme. Kwa nini umejiita?
Binti Mfalme.
Kwa nini umejiita Binti Mfalme? Swali Eh?
Don't I look like one? Don't I look like one?
You look like one.
Yeye ni shujaa.
Eh, ni shujaa, ni mfalme kabisa. Napenda kukushukuru, lakini pia napenda kukushukuru wewe ambaye umekaa sasa hivi unatusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Tumekula time, unajua eh?
Sana.
Tukaona bora tuingie maana stories zilikuwa zimenoga. Lakini kwa wewe ambaye hujapata nafasi ya kusikiliza, basi unaweza ukaingia YouTube, baadaye baadaye unaweza ukaja ukaikuta hii interview mwanzo mpaka mwisho ya Binti Mfalme. Ameeleza vitu vingi sana, changamoto za kuishi na ugonjwa wa sickle cell, lakini vitu ambavyo wewe unafaa kuvijua kuhusu huu ugonjwa wa sickle cell. Tukutane tena.
Yes. Kabla ya hayo yote napenda kukukumbusha pia kipindi hiki kitakuwa SoundCloud, hata kama asipopata nafasi ya kwenda kuangalia YouTube. Kwa hiyo pia tunaenda kukipakia SoundCloud, tutaweza kusikiliza na kitakuwepo, kitakuwepo na kuwepo, si ndivyo?
Yes.
Kwa hiyo pia tunashukuru sana, si ndivyo, kuwa na sisi kwa wakati huu. Tokea tumeweza kumsubiria dada hapa Binti Mfalme, kwa kweli ni muda mrefu, lakini nafikiri yale yote ambayo tulikuwa tunatarajia kupata, binafsi nimepata mengi, sijajua kwa upande wako.
Sana. Na ameni-inspire sana. Na ameni-inspire pia hata kama nina ujuzi kidogo kuhusu sickle cell, lakini nikitoka pale niseme okay, ninajua hichi, ninajua hichi na ninajua hichi.
Na pale bana, najua muda umeenda, lakini naomba na mimi niweke kitu cha mwisho. Pale kama mnapokuwa mnaanzisha mahusiano, si ndivyo, mmependana wenyewe ni na nini, mmeelewa, msisahau kwenda kupima vinasaba vyenu, kwa sababu unaweza kuwa hujaumwa. Haumwi sickle cell, sijakuwa katika mazingira ya sickle cell na mwenzangu hivyo hivyo, lakini kumbe kuna vinasaba ambavyo vinaweza tukapata mtoto ambaye ana sickle cell, inawezekana, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo kinachotakiwa sisi kuwa makini, tunakimbiaga sana hospitali, lakini hospitali ni sehemu ya kukimbilia, watu tunakimbia, si ndivyo? Okay, mimi jina langu naitwa Sia, kwenye mitandao yangu ya kijamii nikiwa namaanisha Instagram naitwa Sia_Mutaba12. Unaweza kunipata pale, utatisha zaidi ukiwa umefollow, si ndivyo?
Tukutane Jumatatu. Leo ni Ijumaa, so have fun, enjoy. Binti Mfalme amesema kwamba you have to laugh all the time.
Afu sijamali, samahani, Binti Mfalme
Kwa
Live, love and love.
hajataja mitandao yake ya kijamii, platform zake, anapatikana vipi, namba za simu, vitabu na kadhalika.
yes. Na namba za simu tena ni muhimu sana.
Sorry, samahani sana.
Hamna shida, hamna shida. Asante dada. Kwa Instagram tuko Sickle Cell Patients TZ.
Okay.
Sickle Cell Patients TZ. Na Facebook tuko Sickle Cell Disease Patients Community of Tanzania, Sickle Cell Disease Patient Community of Tanzania. Na namba za simu 0786 70 70 50, 0786
Okay.
70 70 50, si ndivyo?
70 70 50. Karibuni, yes.
Hii nyingine ni Sickle Cell Patient Community Tanzania. Hii ni Instagram pia.
Facebook
Ni Facebook, eh?
Okay.
ni Sickle Cell Disease Patients Community of Tanzania.
Ah, okay. Okay. Basi hatuna la ziada, tukutane Jumatatu kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 10 kamili.
10 ya jioni.